Mambo vipi popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya, najua uko vizuri sana hapo na unaendelea kufuatilia channel hii ya Mfalme wa Soka, lakini Friji Bovu niko hapa kuhakikisha na kujuza na nakupa taarifa mbalimbali, taarifa kede kede ambazo zina uhakika kwelikweli bana. Mara baada ya bilinge bilinge za Yanga kumpiga Polisi Tanzania goli 7-1 bana, mimi nakuletea taarifa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao ndio stori kubwa leo, ambapo taarifa ikufikie kwamba Simba Sports Club wamembakisha Rushine De Reuck. Wameongezea mkataba bana. Rushine, yeye anasema jina lake anasema ili uliite halali lazima useme Rushine De Reuck. De Reuck. Rushine De Reuck. Mwamba kweli kweli, beki kitasa, beki wa kisasa, modern defenders, defender wa katikati wa hatari, center back wa kisasa kabisa. Simba Sports Club bana wamemaliza naye na wamemwongeza kandarasi ya mwaka mmoja wenye kipengele cha kumwongeza mwaka mwingine, na Simba Sports Club wamefanya hivyo kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja ili isije katokea hapa, kwa sababu walimpa mkataba wa mwaka mmoja, dirisha kubwa likikamilika hapa anakuwa amekamilisha mwaka wake mmoja, na unajua tena ikishakuwa chini ya miezi 6 ni rahisi kuruhusu mianya kwa vilabu vingine ambavyo ni waharibifu kuweza kuanza kutupia tupia ndoano. Kwa hiyo Simba Sports Club wamemuwahi mchezaji Rushine De Reuck kwamba bwana, tunakutaka ubaki na tunakuongezea mkataba mwaka mmoja kabla watu wabaya wajaanza kutushia rusha ndoano wakitiatia chambo na kurusha rusha ndoano ili kuweza kumwadaa na kumchukua. Kumbuka Rushine De Reuck kwa sasa kwenye nchi yetu ndio beki bora kabisa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa hiyo akishakuwa na mkataba chini ya miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Kwa Simba Sports Club haraka haraka leo wamemsainisha na picha ziko hapo tayari, wamepost kwa page yao akiwa na CEO wa Simba Bi Zubeda Sakur. Kwa mwamba bana Rushine De Reuck ameongezewa mkataba wa mwaka mmoja ambao utakuwa na kipengele cha kumuongezea mwaka mwingine. Nimeelewa Simba kwa nini wameongezea mwaka mmoja. Na watu wengi nimeona wana comment wanasema wangemuongezea hata miaka miwili, miaka mitatu. Yes, ukiangalia age yake jamaa alipokuja Simba, alipoenda Simba pale alikuwa na umri wa miaka 29. Kwa hiyo sasa hivi ana 30. Sasa kwenye miaka hiyo ina maana kwamba unapokuwa na miaka, kadiri muda unavyokuwa unaenda, ubora wako pia unapungua. Inategemea pia ni beki wa namna gani, kwa sababu kazi ya ulinzi ni kazi ngumu sana. Yaani kazi ya viungo na kazi ya walinzi, sana sana kazi ya kiungo mkabaji na kazi ya defender, kwa maana central defender, yani sana sana kiungo wa kati huwa inakuwa ngumu sana na uwezo unapungua miaka inapokuwa inasogea, lakini inategemea pia kama mchezaji anajitunza hata akiwa na miaka 33, 34 bado anaweza kaziba vizuri sana. Rushine De Reuck ni mmoja wa wachezaji ambao walifaa vizuri sana hata akiwa pale South Africa, lakini alicheza Maritzburg, lakini baadaye akaenda akacheza Mamelodi Sundowns. Lakini kilichopelekea akose nafasi ni kwamba majeruhi, na alikuwa akipata majeraha mara kwa mara ambayo alikuwa anamuondoa mchezoni, kwa maana alikuwa anamweka benchi. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinampelekea yeye, lakini kwa in terms of quality performance pamoja na class, Rushine De Reuck hajawahi kufeli. Ni miongoni mwa mabeki makatili sana, katili sana kwa ajili ya kufanya kazi yake, lakini sio katili kwa ajili ya kufanya kazi chafu, kwamba kucheza rafu mbaya, kucheza faul ambazo hazina maana. So kilichokuwa kinampelekea akose nafasi pale Mamelodi Sundowns ni yeye kupata majeraha mara kwa mara, lakini ndani ya Simba Sports Club of course alipata majeraha, unakumbuka, lakini ndani ya muda mfupi alirecover na akarejea, na unaona kazi anayoifanya kwa sasa hadi anapewa usinga na Shomari Kapombe, bana, mimi nimekubali bana, chukua vaa tu bana, wewe vaa tu mwanangu, na deserve. Wamempa mkataba mwaka moja. Nimeelewa Simba kwa nini hawajampa mkataba miaka miwili hadi mitatu. Concern ya Simba kwa jinsi ambavyo mimi Friji Bovu mzee wa kupekenyua ni kwamba wamempa mkataba mwaka mmoja ili Rushine De Reuck aendelee kupambana lile jasho alilokuwa analimwaga kwa mwaka ule aliopewa mwaka mmoja mpaka kufikia sasa mkataba wake ukiwa unaelekea dirisha kubwa inabidi amalize, ndipo ambapo Simba Sports Club wanataka ule moto aendelee nao. Unajua ukimpa mchezaji mkataba mrefu, mkataba wa miaka 2, mchezaji pia anabweteka sana sana kwa wale wachezaji ambao hawajielewi, wachezaji ambao hawana future, huwa wanacheza kawaida kwamba acha tu acheze mwaka mmoja wa kurelax, wa kula bata, wa kuenjoy, lakini ule mwaka unaofuata mara zote huwa inakuwa ni mwaka wa mkataba kwamba ngoja nipambane ili nirejee ulingoni, ili niweze kulinda mkataba, ili niweze kupata mkandarasi mpya.
Kwa hiyo Simba Sports Club wamwekea kipengele hicho cha kumwongeza mkataba, na lengo ni kwamba mchezaji apambane ili anapokuwa anakaribia kumaliza mkataba, kwa maana dirisha lingine wamuongeze kutokana na quality yake na class na ubora ambao atakuwa anaendelea kuonyesha. Kwa hiyo hawatataka kabisa kuingia mchezoni na mtegoni kwamba wamuongezee mchezaji au mpe mkataba mrefu wa miaka miwili au mitatu alafu akacheza chini ya kiwango, kwa sababu anajua ana mkataba wa kutosha. Lakini unapompa mchezaji mkataba mwaka mmoja, bado atapambana, atataka kuprove kwamba ana huo uwezo, ataka kukuonyesha, na Simba atanufaika na mchezaji huyo. So kwangu mimi si walaumu, naona ni sawa kabisa kumpa mkataba huo wa mwaka mmoja ambao ndani yako na kipengele cha kuongeza mkataba. Na hapo kwa Simba wamefanya jambo la muhimu sana. Watu juzi walikuwa wanapotosha tena waandishi wa habari tu wakubwa kwamba Rushine De Reuck yuko pale Simba kwa mkopo. Nikawa nashangaa. Alioko kwa mkopo Simba, alioko kwa mkopo ni yule Neo Maema. Rushine De Reuck alisajiliwa na Simba. Acheni maneno yenu hayo bana. Na leo mmeona kama ingekuwa mkopo Simba asingeweza kumuongezea mkataba. Kwa hiyo kuna wakati mnapaswa kumsikiliza Friji Bovu, acheni kudanganywa. Bando lenu linaliwa tu. Kama bando lenu halina kazi, ni bora tu mimi nimeshaweka namba yangu, muone unanipigia. Bana, ni kweli Rushine De Reuck ni yuko kwa mkopo ama ana mkataba na Simba? Unaona leo wamuongezea mkataba wa mwaka mmoja ambao ndani yake utakuwa na kipengele cha kumuongeza. Lakini ukiachana Rushine De Reuck bana, nimefurahi. Nimeona Simba Sports Club wamecheza kama Pele, wamemuongezea Yusuf Kagoma mkataba wa miaka miwili. Yusuf Kagoma kwa sasa ndio kiungo bora kwenye ligi yetu mzawa, ambaye ni kiungo mkabaji bora mzawa, ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana wa kulinda eneo lake la mabeki, na amekuwa akifanya kazi kubwa, anakata sana umeme. Na kwa upande wa Simba ndo amekuwa panga pangua. Pata nafasi msimu alioingia pale Simba, Young Africans wao ndo walienda kumchukua pale Singida, lakini wakawa wanataka kumpa milioni 30 30 kwa mafungu, yani mara tatu. Yani walikuwa wanataka kumsajili kwa milioni 90, kwa maana wanampa awamu ya kwanza milioni 30, awamu ya pili milioni 30 na awamu ya tatu milioni 30. Lakini Simba walivyoona kuna upenyo, wakavamia hilo dili, wakamchukua Yusuf Kagoma, wakawa wanamlipa, wakamsajili kwa almost karibia milioni 200. Unaona? Kwa hiyo Simba Sports Club wakamtengenezea mchezaji mazingira, wanamlipa vizuri mshahara, wanamlipa, wakampa signing fee yake yote. Na katika vitu ambavyo Simba hawana longolongo ni katika kumpa mchezaji maslahi yake. Simba hawajawahi kuwa na longolongo katika eneo hilo, na wakafanikiwa katika hilo. Na leo unaona Yusuf Kagoma ameongeza mkataba wa miaka miwili na anaendelea kuzima pale ndani ya Simba Sports Club, anaendelea kuimarisha katika eneo lao la kiungo. Kwa hiyo Yusuf Kagoma naye amekula kandarasi ya miaka miwili, bado yuko sana ndani ya Simba. Na kinachombeba Yusuf Kagoma umri wake, age yake, bado kijana mdogo, lakini ni kwanza ndani ya muda mfupi ameprove na ameonyesha kiwango bora sana. Siku za hivi karibuni Yusuf Kagoma haumkuti kwenye mistake ya kadi kadi zile za njano, ameshajua madhaifu yake. Kwa hiyo amekuwa aggressive, amekuwa active sana. Yani kabla hajatenda tukio anakuwa mbele ya wakati. Najua alikuwa anafanya makosa mwanzo, kwa sababu kuna wakati kabla mpira hujapigwa alikuwa anashindwa kudetect. Ndio maana unakuta anakuwa wa mwisho kabla mpira, anaucheza mguu wa mtu kabla ya kucheza mpira. So this time around kama vile jamaa ameanza kubadilika na ameongezewa mkataba, na nafikiri Simba wamefanya kitu cha maana sana. Yusuf Kagoma deserve mkataba wa miaka miwili, kwa sababu hata alivyoingia, alivyopewa ule mkataba wa miaka miwili mwanzo aliwasha sana. Hakuna siku ambaye aliwahi kupaya. Kwa hiyo waendelea kumlinda mchezaji huyo, waendelea kulinda mikataba yake. Kwa hiyo Simba wanafanya kitu cha maana sana kuendelea kuwaongezea wachezaji mikataba yao, kitu ambacho kisema kweli kitawafanya wawe na timu strong sana. Na mara baada ya kumwongezea Yusuf Kagoma mkataba pamoja na Rushine De Reuck, bala taarifa ninazo kwamba Simba wanapambana dirisha kubwa wakapata mshambuliaji. Wanahitaji mshambuliaji wa maana sana ambaye ataenda kuziba hii mianya kina Mwalimu, kina Soa ambao wanazingua kwa sasa, ambao wanafanya makosa mengi sana, lakini pia Soa mwenyewe akiwa na utukutu utukutu wake. Lakini pia Simba wanafikiria mbali ya striker, wanafikiria kupata fullback wa kulia wa kigeni ambaye atamsaidia Shomari Kapombe, na Shomari anaonekana age imeondoka na anaonekana amepunguza ubora, kwa hiyo lazima atafutiwe mbavu ya kulia, fullback ya kulia, mbavu kunesa, mbavu kudunda. Hicho ndicho ambacho wanakifanya kwa sasa, na pia wanapambana kwa sasa kuongeza kiungo mmoja ambaye atakuwa ni anacheza katika eneo la kumsaidia Yusuf Kagoma, kwa sababu anaonekana Semfuko Charles Daudi katika mechi za kimataifa ni ngumu sana kuweza kuplay role ya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo lazima atafutiwe mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kumpush, kumbackup ili timu iwe bora sana. Na katika eneo la namba 10 tayari Ino Loemba ameingia kuweza kumbackup Chama, lakini pia kuna Morris Abraham.
Kwa Simba katika dirisha kubwa wanahitaji usajili kuongezea ongezea nyama katika maeneo machache sana, na taarifa ambazo ninazo ni kwamba watamtumia yule scout waliompata dirisha dogo aliyowaletea wachezaji wazuri. Na taarifa ikufikie leo, mbali ya Simba kufanya yote hayo, bana wamewapatia wachezaji wao magari. Wachezaji wao waliosajiliwa na wameshafika watano. Wa kwanza kupewa gari na Jayrutty kupitia kampuni ya Jayrutty Investment Company Limited, mzabuni wa jezi ambaye yeye ni Joseph Rwegasira CPA. Joseph Rwegasira. Huyu mambo bana alimpatia Ino Joseph Loemba gari aina ya Crown na anawabrand wachezaji, hata ikaweza kuona wachezaji wanatembea tembea na pikipiki, wana Bolt, wana hataki. Lakini pia mara baada ya kupatia watu walikuwa wanazungumza, oh, sasa mbona umempatia tu Loemba na wengine vipi, si nini, maneno kibao. Taarifa ikufikie bana kwamba leo hii Jayrutty kwa maana Joseph Rwegasira bana amewapatia goalkeeper Mahamud Tanji, Jibril Kasali, goalkeeper huyo amepewa bana gari aina ya Crown mpya kabisa, lakini mwingine aliopewa ni Libasi Gweye, naye amepewa gari mpya Crown, na mwingine aliopewa ni Anise Toura, naye pia amepatiwa gari aina ya Crown, pamoja na Ismail Olivia Ture naye pia amepatiwa gari aina ya Crown. Kwa hiyo wachezaji takriban watano wa Simba Sports Club sasa wamepatiwa magari, wachezaji wapya wa kigeni waliosajiliwa ndani ya Simba, wale ambao walikuwa wana magari sasa wanaanza kuendesha magari, wanaanza kumiliki magari yao. Branding, wachezaji wote ni Crown nyeupe, wote wanatumia Crown nyeupe. Kwa hiyo Jayrutty ameanza kufanya kazi yake. Ameanza kutekeleza vitu vingi tu ambavyo hii ya magari haikuwepo kabisa, lakini yeye kama yeye anajua namna kwa brand wachezaji, na ili uweze kupata pia hata wewe kuuza bidhaa zako, kuuza jezi, kupata wateja wengi, lazima uweze kubrand wachezaji. Wachezaji wao wana feel comfortable, wachezaji wao wana enjoy kama vile ndio watacheza mpira mkubwa. Kwa hiyo amewapatia magari na amesema pia yoyote wachezaji ambao watafaa vizuri pia hata kama ni wa zamani ambao walisajiliwa muda mrefu atawapatia magari na yeye atatoa magari tu, hana shida yote kwa hilo. Na kwa sababu gari wachezaji wakimaliza mkataba wataacha magari, kwa sasa hivi acha watumie, lakini ndio hivyo, kuna kipengele kwamba wakishamaliza tu mikataba yao yale magari watayaacha, wataendelea na shughuli zao, kwa sababu haya magari waliopewa kwa ajili ya kutumia kipindi wakiwa hapa nchini na wakiendelea kutumikia klabu ya Simba kwa lengo la kuendelea kwa brand ili waweze kufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo Jayrutty, salute sana kwake. Joseph Rwegasira, kazi anayoifanya ni kubwa, anawapromote na kwa brand wachezaji, kitu kikubwa sana. Simba ni klabu kubwa ambayo inahitaji wachezaji wao waweze kuwekwa vizuri, waishi mazingira mazuri, waweze kuwa na maisha ya kipekee, mastaba na wale. Wewe angalia usajili uliofanyika ndani ya dirisha dogo ulivyoleta impact kubwa sana ndani ya Simba. Ndio maana kila mtu sasa hivi anavutiwa na anatamani kuweza kupush, kuweza kuwa support. Kwa hiyo Jayrutty ameanza kufanya balaa zito, wanasema Iriza imesha iko kwenye meli inafika muda sio mrefu. Mwamba ameanza kupambana sasa hizi, anawapa magari na ameshawaletea mchezaji Joseph Loemba, na huku pia akifikiria kwamba namna ya kujenga uwanja, kuwajengea Simba uwanja. So anatimiza ahadi zake. So lazima watu waendelee kumsupport kwa kile anachokifanya. Sasa ndio ile unakuta mashabiki wananunua jezi feki, wanauziwa jezi feki. Simba walitangaza juzi kwenye peji yao kwamba wamebaini kuna jezi ambazo zinatembea feki, jezi ambazo zilikuwa ni za pre-season, zile jezi za mazoezi ni of course jezi nzuri sana, lakini Simba walitangaza kwamba zile jezi wauzi. Na inashangazwa sana kuona zile jezi ziko mtaani. Kwa hiyo kuna watu wamefyatua na wanauza, lakini cha kushangaza zaidi, achana na hao waliofyatua, hao wanaonunua ndo watu wabaya sana. Hao ndo Simba. Mashabiki wa Simba wananunua vipi jezi ambayo uliambiwa haiuzwi? Kwa hiyo wanamhujumu Jayrutty ambaye anataka kuwafanyia mambo makubwa Simba. So wange stop kuacha mambo ya kipuuzi ambayo yana faida. Nunua jezi original ambazo zinafahamika ili kuisupport na kumsupport mzabuni, lakini pia kuisupport klabu ya Simba, kwa sababu unapokuwa unamsupport mzabuni anawafanyia mambo mazuri ambayo ninyi mnayataka. Bani hayo tu, endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Mimi niko kwa ajili ya kukupa vitu vizuri. We muda wako wote subscribe, gusa alama kengele, notification unapata. Hapa ni ukweli na uhakika ndani ya Fridge Bovu.